Hapa katika mgodi wa Isonda Gold Miners katika wilaya ya Nyang'hwale, mkoa wa Geita. Sisi kama wachimbaji wadogo tuna la kujivunia katika hii miaka, katika huu utawala wa awamu ya sita, hii miaka mitatu kuelekea minne ya Mama Samia Suluhu Hassan. Kwanza wachimbaji wadogo tumeweza kunufaika katika sehemu kubwa. Kwanza Rais aliwezesha kwa ajili sehemu ambazo zilikuwa hazifanyiwi kazi, ambazo zimeshikiliwa na watu tu hawazifanyii tafiti, lakini watu wamezikaba, basi zile leseni na kupewa watu wengine wanaoweza kuifanyia kazi. Kwa hiyo pamoja imekuwa ni tija sana, kwa sababu mgodi mmoja na unaweza unaajiri watu wengi sana na umeleta maendeleo. Kwa mfano kwa hapa Nyang'hwale, kwa mtu aliyekuja hapa miaka miwili iliyopita na akija sasa hivi, tayari kuna maendeleo makubwa sana. Kwanza watu wamepata kipato kizuri, watu wamejenga na wanasomesha watoto, wanasoma shule nzuri, lakini pia huduma zimeongezeka kwa sababu ya population, kwa sababu watu wamejiimarisha katika kipato. Kwa hiyo ni mojawapo ambalo naweza nikasema sisi wachimbaji wadogo tunaweza kujivunia nalo. Lakini pia kwa mgodi wetu hapa Isonda Gold Miners, ambao mgodi wetu hapo na leseni tatu, umeajiri watu wanaofanya kazi, watenda kazi ni takriban watu 3,000, lakini watu wanaozunguka mgodi huu ni zaidi ya 10,000. Kwa hiyo ukiangalia ukitofautishana labda na migodi ambayo wanakuwa wanamiliki labda watu ambao sio wazao wageni, huwezi kukuta population kubwa kama hiyo. Lakini katika hii migodi ya wachimbaji wadogo imeleta tija sana, na migodi midogo ndio inayoajiri watu wengi zaidi kuliko hata hii migodi mikubwa tunayoijua sisi, kwa sababu hapa mtu anajipatia kipato kizuri sana. Kwa kuliona hili, hiyo imetengeneza ajira kwa vijana, wameacha kuzura, wameacha kukaba. Kwa hiyo ukija mfano hapa, kama nilivyosema, tuna takriban ya watu 10,000 na zaidi watu ambao wamezunguka eneo hili. Kwa hiyo yote hiyo ni ajira, wameacha kukaba, wameacha wizi, wote wamekuja kujitafutia kipato. Hiyo ni moja ambayo hiyo ni sababu moja kubwa ambayo naweza kujivunia, na hiyo ndio naweza kujivunia kwa Rais wetu Samia Suluhu Hassan. Hapa tuna mialo, kuna sehemu hiyo wanapoenda kusaga yale mawe wanatumia hizi karasha na wanatumia generator, wanatumia hizi mashine. Kwa hiyo ni kwa sababu unachopenda sasa kwamba serikali iweze kutusogezea angalau miundombinu ya umeme ili kusudi sasa kupunguza gharama za huyu mchimbaji mdogo, kwamba sasa anatumia hizo mashine, anatumia diesel. Kwa hiyo lakini kama kukiwa na umeme pia itapunguza gharama za katika kosti katika uzalishaji. Kile changamoto nyingine miundombinu. Mfano sisi hapa tuna ile miundombinu barabara yetu ya kutoka hapa mgodini kwenda sehemu wanazoenda kuchenjulia, miundombinu ni mibaya sana. Nafikia hatua mpaka sasa saa nyingine wao wachimbaji wadogo wanashindwa kuendelea na shughuli zao za uzalishaji kwa sababu hana sehemu miundombinu, kutokana na miundombinu mibaya namna ya kusafirisha yale mawe yake. Kwa hiyo unakuta saa nyingine uzalishaji unashuka, lakini mtu anaanza kuwaza gharama zile atakapoanza katika ile miundombinu, pia hata kusafirisha gharama inakuwa ni kubwa kutoka katika kiwango cha kawaida.
Nina mwaka wa pili sasa tangia nifike mahali hapa. Kwa kweli nipende kupeleka shukrani zangu kwa viongozi wetu wote wa mahali hapa, tukianza na wakurugenzi, maana wamekuwa ni msaada mkubwa sana. Tumeweza kupata ajira, ukizingatia katika sehemu nyingi za migodi huwaga wanasema kwamba wanawake hawawezi kufanya kazi. Lakini tunashukuru kwa sababu hata wanawake na sisi tupo. Kama tunavyomuona Rais wetu Samia ameweza kuongoza nchi. Kwa hiyo kila sehemu kama hizi ambazo inafikirika kwamba wanawake hawawezi kufanya kazi, lakini tupo. Kwa hiyo tunaamini ya kuwa wanawake tunaweza, tunaamini ya kuwa wanawake tunaweza sehemu yoyote ile, hata iwe ngumu kiasi gani.
Lakini tuna uwezo wa kufanya kazi, kwa sababu hata ukiangalia katika mgodi wetu wanawake wako wengi mno, ni zaidi ya 2000 wako mahali hapa wamepata ajira. Kwa hiyo tunashukuru kabisa, tunashukuru Idara ya Madini, tunashukuru mawaziri kwa sababu wameweka kipaumbele na kupata ajira katika sehemu hizi.
Sitoweza kusahau kuzisema changamoto hizi ambazo tunakutana nazo, ambazo kwa namna moja ama nyingine ingelikuwa vyema serikali yetu inayoongozwa na Jemedari Samia Suluhu Hassan ambaye ni rais wa awamu ya sita wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ana sikio pana na pevu la kusikia mambo kama haya, na amekuwa akisisitiza hata katika mazungumzo yake anapozungumza sehemu yoyote pale ya kwamba malalamiko ya wananchi wake yanapofika mezani pake yanapata suluhu. Hivyo basi na sisi tunayo haya. Tuna changamoto ya miundombinu ya barabara. Ukiangalia kazi inayofanyika hapa ni kubwa na uchimbaji mkubwa unaendelea katika mgodi wetu. Na huu uchimbaji unaoendelea mahali hapa, ili sisi tupate kitu kinachoitwa final product, ambacho ni kitu cha mwisho tunachokizalisha katika mgodi wetu ambacho ni dhahabu, lazima haya mawe mnayoona yanazalishwa hapa yapate namna ya kwenda katika sehemu ya uchakataji. Na ili haya mawe yafike katika eneo zima la uchakataji, ni lazima tuwepo na mbinu nzuri ya usafiri. Nyendo nzuri au nyenzo nzuri za kupata usafirishaji ni kitu ambacho ni cha muhimu sana, tuwezi kukibeza katika kampuni yetu. Na tunakipataje? Lazima kiukweli tuombe changamoto ya barabara ambayo tunakutana nayo tupate msaada. Sisi tuna imani ya kwamba serikali yetu ina jicho pevu na jicho pana la kusikiliza mambo kama haya.